Nashukuru Mungu kwa kumaliza na ushindi. Tulihitaji sana hizi pointi za mwanzo kwa sababu ndio mwanzo wa kutafuta kurudi tena AFCON. Tunashukuru Mungu, plani tulikuwa nazo Mungu kabariki. Vijana wamepambana, afu pia support ya nyumbani, that's why nashukuru sana kuona jinsi mashabiki kuna muda waliweka hata torch, unasikia wanatupush wakatuongezea nguvu, na afu pia na tunashukuru media kwa kazi mlifanya. Wengi wenu mlitupa information kutokana na hii timu gisi inacheza, walitusupport wakatuambia tumewafuatilia, tumewaona hivi, tukachanga na sisi tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo mimi naita ni ushindi wa nchi, ni taifa nzima imeshinda. Kwanza naweza kukuambia kuwa set pieces corner sio goli, ni njia moja ya kutafuta goli. Kwa hiyo tuliendelea kutafuta, tunaendelea kulifanyia kazi, na normally kwa timu bado ingali tunaanza mwanzo, sijakuwa muda mwingi, sijafika sana kuwa na hiyo touch nzuri kwa kona au kwa free kick au kama nasema, ni kitu ambayo tunaendelea kukifanyia kazi, kwa sababu siwezi kufika, niko na siku nne za maandalizi, siwezi kufikia hapo hapo naanzia tutafute kona. Kuna mambo mengine niliweka mbele, ila gisi muda unaendelea ndio tutakuwa tunalifanyia kazi, kwa sababu hiyo ni kazi ya the team. Jambo la unasema nalo la kiufundi la kumtoa Sankes ilikuwa ni moja ya njia ya kuongeza striker. Niliondoa namba 6 mwenye alikuwa anabaki pale kama Erasto, nikamweka arudi nyuma, tuendelee na wale mabeki, afu niongezee striker kama Kisi Muradi kamweka nchi mbili, pressure iendelee kuwa juu zaidi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Nashukuru Watanzania wote kwa kutusapoti. Bila wao si kitu, wamekuja kwa wingi, wametupa sapoti. Namshukuru Mungu tumepata pointi tatu. Kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu, haikuwa ngumu sana kwa sababu tulipata nafasi, tumeshindwa, tumekosa, tumerudi ndani, mwalimu ametupa maelekezo, tumerudi kipindi cha pili tumeweza kupata nafasi, tumetumia. Mimi nasema tunatamani tena kurudi AFCON kwa sababu mimi nilikuwa sijaenda AFCON, nimepata nafasi hii tena, tunatamani kwenda tena AFCON. Da, nina furaha sana. Nashukuru sana Mungu. Nilikuwa na furaha kwa sababu ndo goli langu la kwanza timu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana.